Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia leo Agosti 6, 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17, 2025. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda katika kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 alishinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya bunge kupitia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson imesema nikinukuu, "Kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu," imesema taarifa hiyo ya Mheshimiwa Spika, mwisho wa kunukuu. Lakini taarifa iliyoendelea kutolewa na ofisi ya bunge imesema kwamba kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Taarifa hii ikitolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma ya ofisi ya bunge jijini Dodoma leo Agosti 6, 2025. Lakini kwa wasifu wake tu kwa haraka haraka ni kwamba Mheshimiwa Job Ndugai amehudumu kama mbunge wa eneo la Kongwa tangu mwaka 2000. Ndugai alitajwa kuwa mbunge mahiri zaidi katika bunge la tisa la Tanzania, ambapo Job Ndugai alikuwa naibu spika wa bunge kuanzia mwaka 2010 hadi 2015. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge tarehe 17 Novemba 2015 akimrithi Anna Makinda. Ndugai pia alichaguliwa kuwa spika kwa kipindi cha pili Novemba 2020 na Ndugai aliweza kujiuzuru Januari 6, 2022 kama taarifa niliyokusomea hapo awali. Lakini pia kwa haraka haraka pia alisoma shule ya msingi Matare na Kibaha Sekondari wakati wa ujana wake. Pia alikwenda Old Moshi High School na elimu ya juu aliipata chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele. Amin.